Neno la Mungu ndio hazina yetu. Neno la Mungu ndio hazina yetu. Na neno la Mungu ndio kitu ambacho ni cha thamani zaidi kinachotufanya tukutane. Tunaweza tukakutana kwa pengine kwa nyimbo, tunaweza kukutana kwa katika ajenda mbalimbali za kanisa. Sema katika kanisa kunakuwa wakati mwingine kunakuwa na shughuli mbalimbali. Inawezekana watu wanakutana pengine kwa ajili ya kupanga jambo fulani la maendeleo, au kuna semina zile tunasema semina za pengine za ujasiriamali. Sio mambo mabaya. Lakini tunapokutana kwa ajili ya kumsikia yeye au kutafsiri neno lake, yeye apate kutafsiri neno lake katikati yetu, ni kitu cha thamani zaidi, kwa sababu hicho ndio kinabadilisha maisha yetu, kinabadilisha mtazamo wetu. Na katika namna ya kawaida information, taarifa ambazo tunazisikia ndio zinamfanya mtu kuwa vile alivyo. Kwamba umesikia maarifa fulani, hayo maarifa ndio yanakutengeneza vile ambavyo unakuwa. Ukiona mtu anaenda shule, anaenda ili ya graduate au engineer, kitu ambacho anaenda kukisikiliza pale ni mambo ya kiinjinia. Kwa hiyo uinjinia ni information, ni taarifa, ni maarifa yanamfanya mtu kuwa engineer. Kwa hiyo tunaposikia pia vile alivyo Mungu, inatuwezesha kufanana naye, kwa sababu tunamsikia na kumwangalia Mungu alivyo kupitia mafundisho, kupitia yaliyoandikwa, ili tuweze kumuelewa Mungu. Alafu tukishamuelewa tunakuja kufanana naye. Kufanana na Mungu ni kitu cha mchakato. Ni kitu cha mchakato. Kwa hiyo nimetanguliza maneno hayo nikimaanisha kwamba hazina tulionayo mbele za Mungu wetu ni maarifa, ni neno lake. Katika hilo la tutakasa, katika hilo la tujenga, katika hilo la tuwezesha kushinda. Mtu anaweza akashinda katika eneo fulani kwa sababu ya maarifa, kwa sababu ya maarifa alionayo. Hauna maarifa, wakati mwingine hautafanikisha kile ambacho unataka kukifanikisha. Akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwamba kuna maangamizo yanakuja. Alafu katika maangamizo yanayokuja kwa sababu pengine ya uasi, kwa sababu ya changamoto za ulimwengu huu, kinachomfanya mtu aangamie katika maangamizo yale ni maarifa. Kwa hiyo mtu anayechagua maarifa, mtu anayechagua kusikiliza, mtu anayechagua kufundishwa, mtu ambaye anachagua kusoma kile ambacho kimeandikwa kwa ajili ya kujifunza, mtu wa namna hiyo anakuwa na msimamo, mtu wa namna hiyo anakuwa na direction. Tutakwenda kusikia ujumbe ambao utakuwa na kichwa kinachosema ufahamu utajiri unaopatikana ndani ya Kristo. Ufahamu utajiri unaopatikana ndani ya Kristo. Na hiki kichwa kidogo tukikijaribu kukiangalia, ili neno utajiri ni neno ambalo ukilifundisha kanisani, ukisema utajiri, kuna watu wengine wanaanza kupiga picha pap, huyu mtu anaanza kufundisha masuala ya utajiri. Unajua sasa hizi kumekuwa na injili ya mambo ya utajiri, sema prosperity gospel katika kanisa. Sasa kuna wengine wakishaona neno utajiri tu wanaona huyu jamaa anaanza kuleta masuala ya anasa. Anaanza kuleta masuala ya mafundisho ya anasa. Kwa hiyo tunaposikiliza au tunapojifunza kwa habari ya utajiri unaopatikana ndani ya Yesu Kristo, kuna namna ambavyo tunaweza tukaelewa kwamba sio namna vile ambavyo tunasikia au namna vile ambavyo tunaelewa kulingana na ulimwengu huu. Kwa hiyo tunapoangalia somo hili tutajifunza aina ya utajiri ambao unapatikana katika Kristo.
Aina ya utajiri ambao unapatikana katika Kristo. Kwa sababu utajiri ni neno ambalo ni pana, neno ambalo ni pana. Na kwa utangulizi ni kwamba ukiangalia katika maandiko hiki kitu cha utajiri Yesu na mitume walikizungumza katika vinywa vyao. Swala la utajiri walilizungumza. Lakini katika tafsiri gani? Kwa sababu unapozungumza neno katika tafsiri ya kwako linaweza likawa sivyo, au katika tafsiri ya wengi wanavyofikiria. Kwa sababu neno hilo hilo moja linaweza mtu akalitafsiri vile ambavyo amelikusudia. Kwa hiyo utajiri, unapozungumzia utajiri, kuna aina za utajiri kama tutakavyokuja kuona. Na nimesema hivi kwamba tunapoelewa aina ya utajiri ambao tunaopokea katika Kristo, kuna namna ambavyo itatusaidia kuweza kutodanganywa, kutopotoshwa, kutoyumbishwa huku na huku. Kwa sababu hili neno linaweza likatafsiriwa katika namna mbalimbali. Sasa ile kwamba Yesu alizungumza kwa habari ya utajiri au mitume alizungumza kwa habari ya utajiri unaopatikana katika Kristo, lazima tujue utajiri huu ni wa namna gani. Lazima tujue walikuwa wanamaanisha nini, ili tusije tukapotoshwa. Na katika kanisa la leo kuna namna mbalimbali ambavyo tunasikia watu wakitamkiwa, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Watu wanashangilia, amen, amen, pokea hiki, pokea hiki, amen, amen, kwa kutamkiwa, kwa matamko. Lakini lazima tuelewe, je, utajiri ambao unazungumziwa tunapokuwa ndani ya Kristo, utajiri ambao tunaupokea ni utajiri gani? Utajiri gani? Sasa tuanze na tafsiri kwanza ya hili neno utajiri, kwa sababu neno utajiri ni neno pana, lakini neno hili linaweza likawa likamaanisha katika maeneo mbalimbali. Tunaposema utajiri, utajiri au wealth, utajiri ni kitu gani? Utajiri ni ile hali ya kuwa na wingi, ya kuwa na wingi katika kiwango cha utoshelevu na akiba. Kuwa na wingi wa vile vinavyohitajika mahali katika kiwango cha utoshelevu na hata akiba. Utajiri ni hali ya kuwa na wingi wa vile vinavyohitajika mahali katika kiwango cha utoshelevu na akiba. Kwamba kuna vitu fulani vinahitajika mahali au vinahitajika kwa mtu, vinahitajika kwa jamii. Mtu anapokuwa navyo katika kiwango cha utoshelevu, katika kiwango cha utoshelevu vinamtosha yeye, lakini vinaenda mpaka kuwa na akiba. Tunasema mtu huyo ana utajiri, ana utajiri. Na tukiangalia aina za utajiri, utajiri upo wa aina mbili kuu, aina mbili. Kuna utajiri wa mali na fedha. Utajiri wa mali, mali ambazo zinashikika, na fedha. Mali na fedha ni vitu ambavyo unaweza ukavishika, ukaviona hivi, ukavigusa, kwamba inawezekana ni mashamba, inawezekana ni nyumba, inawezekana ni mimea, inawezekana ni wanyama, inawezekana ni mashine kadhalika. Hizo zote ni mali. Lakini pia inawezekana ni fedha, utajiri wa fedha. Hiyo ni aina ya utajiri pia. Kwa hiyo kuna utajiri wa vitu ambavyo vinashikika, vitu ambavyo vinaonekana hivi, ambao ni aina ya kwanza, mali na fedha. Mali alizonazo mtu, mali alizonazo mtu kwa wingi, lakini hata kiwango cha akiba.
Na fedha alizonazo mtu ana fedha kiwango kinachomtosheleza na akiba, mpaka akiba anazo. Na kingine pia, aina nyingine ya utajiri ni utajiri wa maarifa au utajiri wa taarifa. Utajiri wa maarifa au taarifa, information, knowledge. Kuna mtu ana utajiri, ana utoshelevu, ana wingi wa taarifa, wingi wa maarifa, wingi wa taarifa, wingi wa maarifa. Anasema taarifa au ana maarifa ya kutosha katika eneo fulani, hata katika kiwango ana maarifa mpaka yale ambayo pengine ni kwake ni akiba, kwamba anawezekana asiyatumie leo, lakini ikija situation nyingine anaweza kukabiliana, ana maarifa ya kukabiliana nayo kulingana na hiyo situation. Kwa hiyo kuna utajiri wa mali na fedha, lakini kuna utajiri wa maarifa au taarifa. Na katika hii maarifa au taarifa, maarifa ndio humpa mtu ufahamu, lakini pia na humpa mtu hekima. Na utajiri wa maarifa au taarifa ni vitu ambavyo hauvishiki hivi. Ni vitu ambavyo viko ndani ya mtu. Ni vitu ambavyo vinajenga uwezo wa mtu, vinajenga ufahamu wa mtu, vinampa mtu hekima. Kwa hiyo tunaposema utajiri lazima tuangalie katika namna mbili, kwa vile vinavyoonekana ambavyo dunia, ulimwengu huu ndio unavihesabu kwa moja kwa moja kwamba huyu ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu ana ABCD. Huyu ni tajiri kwa sababu ana hela za kutosha, ana. Lakini kuna huu utajiri wa maarifa au taarifa ambao unampa mtu ufahamu, unampa mtu hekima. Ni utajiri ambao mara nyingi watu wengi hawautafuti, ni wachache sana wanautafuta. Na niseme hivi, mtu ambaye anatafuta utajiri wa maarifa, anatafuta utajiri wa information, anatafuta kuwa tajiri katika ufahamu na hekima. Mtu wa namna hiyo ni rahisi sana kupata utajiri wa mali na fedha. Ni rahisi kupata utajiri wa mali na fedha. Kwa hiyo katika hizi aina mbili tutakuja kuona kwamba utajiri wa mali na fedha, ni unatokana na maarifa, unatokana na maarifa au information, inatokana na ufahamu alionao mtu. Kwamba namaanisha nini? Namaanisha hivi kwamba mtu ambaye hana maarifa, hana ufahamu, hana hekima katika eneo fulani, ukimpa utajiri wa mali na fedha, kwa sababu ya kiwango chake cha maarifa, kiwango chake cha information alichonacho, kiwango chake cha hekima na ufahamu alichonacho, anaweza akazipoteza zote. Na katika ulimwengu huu watu ambao wana utajiri wa mali na fedha wanasekiwa au wanalinda utajiri huo kupitia watu wenye maarifa, watu wenye ujuzi, watu wenye hekima. Ndio maana unakuta kuna watu wanaweke, inawezekana wao hawana ile knowledge, hawana ufahamu ule, lakini kwa sababu inawezekana pengine kuna namna fulani walipata mali fulani au walipata fedha kiasi fulani, wanasekiwa au wanaziwekeza zile hela zao kwa watu ambao wenye uwezo, wasomi, wenye ujuzi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba kuna watu wana utajiri wa maarifa, wana utajiri wa taarifa.
Na watu wengi sana kwenye hii kutafuta, watu wanatafuta sana material things, wanatafuta vitu vinavyoshikika, vitu vinavyoonekana. Pata ndinga, nimepata nyumba, nimepata hivi, nimepata hivi, kwamba ili nionekane tajiri. Lakini ukiwaangalia wale ambao ni matajiri wakubwa sana, wana invest sana ndani, wanawekeza sana kwenye maarifa. Ili nini? Ili waweze kuongezeka katika utajiri wa mali na fedha. Mali na fedha. Kwa hiyo nimesema hivyo kwamba hata makampuni makubwa yanawekeza kwenye watu. Yanawekeza kwenye watu na wenye mawazo. Yanawekeza kwenye tafiti mbalimbali. Tafiti ambazo zinawapa taarifa, zinawapa information, zinawapa maarifa ili ziendelee kuwa kudominate. Na ukiangalia hata superpower, mfano katika nchi ya Marekani, Marekani ni nchi ambayo inawekeza sana katika kupata information, kupata taarifa. Huwezi ukawa superpower au huwezi ukawa taifa lenye uwezo sana kama, au mtu tu au kampuni yenye uwezo sana kama hauko interested na taarifa, hautafuti taarifa za nyakati, haufanyi research, haujui tunakoelekea. Yaani ukiwa dormant, ukiwa vile vile, yani hautaki kuendelea kujifunza katika safari ya maisha, inawezekana majira yanapobadilika yanakuja na anguko katika maisha ya mtu. Kwa hiyo hiki kitu cha maarifa, ni utajiri ambao ni wa muhimu mno. Ni wa muhimu mno ambao kila ambaye mwenye anatazamia kusema aidha kubaki katika nafasi fulani ya vile alivyonavyo, ni muhimu sana kutafuta kujenga katika ile eneo la maarifa, au kama anawezekana hana hawezi kutafuta, aweke watu ambao wenye uwe ujuzi na maarifa. Ujuzi na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu ambacho nataka nikizungumze hapa kwamba unaweza ukawa una vitu fulani ambavyo vinaonekana ni vya thamani. Umejenga taasisi, umejenga kampuni, umejenga ushirika fulani, umejenga kitu fulani ambacho ni kinaonekana ambacho ni kikubwa. Lakini wakati mwingine kama haujui taarifa yanayokuja, unaweza ukapata anguko. Nataka nitoe mifano michache hapa, kwa sababu hapa natoa tu ni general, sio hapo nazungumzia sio mambo ya kiroho hapa. Nazungumzia fact, uhalisia wa maisha. Sababu katika fundisho lolote kuna namna fulani ambavyo kuna uhalisia, yani ukionyesha watu vitu halisi, uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, inakuwa wakati mwingine ni rahisi sana kueleweka. Ukiangalia Yerusalemu ulikuwa ni mji ambao ni mzuri katika zama za Yesu. Ulikuwa ni mji ambao ni mji ambao ulikuwa ni mzuri. Na wakati Yesu anaenda Yerusalemu, alivyouona ule mji, aliulilia. Aliulilia kwa nini? Kwa sababu ni mji ambao ulikuwa wenye kupendeza, lakini ulikuwa haujui yanayokuja mbele yake ni mambo gani. Ulikuwa haujui mambo yanayokuja mbele yake. Na kuna wakati ambapo Yesu aliingia hekaluni, alafu wanafunzi wakamwambia, yani hili jengo jinsi lilivyo la hekalu lilivyokuwa lizuri, lina marumaru, ni jengo zuri. Alafu Yesu akawaambia, lakini mnavyoona hivi halitasalia jiwe juu ya jiwe. Halitasaliwa jiwe juu ya jiwe. Maana yake kwamba nini? Alikuwa anajua kitakachopata Yerusalemu. Luka 19 kuanzia mstari wa 41. Anasema alipofika Karibu aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Sema wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu anasikitika, anajua kitakachotokea, anajua kitakachotokea, lakini akasema laiti ungalijua yale ya kupasayo amani, kwamba kuna shida mbele inakuja, kuna changamoto mbele inakuja, kuna amani inakuja kukosekana mbele, lakini laiti ungalijua yale ambayo itafanya yanaweza yakafanya amani hii au ule uzuri wa mji huu usitoweke. Laiti ungalijua yale ya kupasayo. Anasema kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu mji ulikuwa ni mji mzuri, ulikuwa ni mji wenye kupendeza, lakini kilichosababisha kwamba ile anguko litokee ni nini? Ni kwa sababu hawakutambua, hawakutambua majira ya kujiliwa kwao, Tunaona wakati mwingine watu wanawekeza, alafu zinakuja teknolojia, pengine zile teknolojia zikija zinabatilisha zile kazi za ile biashara. Kwa mfano sasa hivi tunaingia katika mfumo fulani unaitwa artificial intelligence. Katika kipindi cha sema ni akili mnembo anaitwa kwa Kiswahili. Kipindi cha artificial intelligence, kwamba sasa hivi kuna zama zinaingia ambazo kazi, kuna baadhi ya kazi zitakuwa zinafanywa automatically na mifumo ya kompyuta ambayo zimewezesha kufanya maamuzi, kupredict majibu. Sasa inawezekana wewe pengine ni consultant, wewe unasubiri watu waje alafu wakuambie, alafu wewe ndo uwaambie kwa sababu wewe una majibu. Lakini kama mtu atapata access ya kwenye simu yake, anaweza akititi akatiti, mkeka unashuka. Kuna namna fulani ambavyo mabadiliko yanayokuja yanaweza yakapindua mambo, yanapindua baadhi ya vitu. Sasa ni vizuri tuwe updated, tujue mwelekeo ukoje katika. Ndio maana nasema haya mambo sio ya kiroho, ni fact tu za ulimwenguni. Lakini tutakuja kuona katika Kristo hasa utajiri tunaozungumzia hasa ni nini. Lakini kutokujua, kutokuwa na maarifa ni hatari mno. Isaya 15, Isaya 5:13 anasema hivi, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Anasema na watu wao wenye vyeo, wenye cheo wana njaa na wengi wao wanaona kiu. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna kuchukuliwa mateka kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Akasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nawe nimekukataa usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hapa anazungumza kwenye kitabu cha Hosea kwamba watu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mji unaweza ukaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kampuni zinaweza zikafa kwa sababu ya maarifa. Either zimekuwa outdated. Information, taarifa. Watu ambao wanaendelea kuwa juu ni watu ambao wanakimbizana na kupata taarifa, kupata maarifa, kuwa na information, kujua kile ambacho wanatakiwa kukifanya katika wakati fulani. Hujui, huna maarifa, kuna mambo yatakuchota. Na hata katika ulimwengu huu tunaoishi, wakati mwingine majaribu yanatutoa knockout. Tunapita katika hali fulani, tunakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu hatujui namna ya kutoka.
Kuna kitu ambacho kimekuja mbele yetu, changamoto imekuja mbele yetu, tunashindwa kuweza kusimama. Kwa nini? Kwa sababu tumekata tamaa, hatujui njia. Unajua mtu anakata tamaa ni mtu ambaye hajui, yani haoni njia ya kutoka. Lakini mtu ambaye ana uhakika kwamba hiki ninachokifanya, hiki ninachokifanya, hata kama kusema upepo ukija, changamoto zikija, lakini kwa sababu ana uhakika na maarifa alionayo, anaweza akasimama, anaweza akakaa katika. Kwa hiyo maarifa. Sema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa watu wanaangamizwa kukosa maarifa, inawezekana wana mali, kwa sababu wakati wa changamoto mali unaweza ukaziuza. Yaani mtu ambaye anapitia changamoto fulani alafu pengine akuwekeza katika maarifa sana, anaweza akaziuza. Lakini kwa mtu mwenye maarifa badala ya kuuza anaweza akaenda aidha akakopa sehemu kwa kuweka bondi, kile kitu anacho, anasolve changamoto yake, alafu kile ile mali pengine anayo. Nini maarifa? Kuna watu katika ulimwengu huu wanakuwa na asset sio kwa sababu ya nini, kwa ajili ya wanahitaji sana, kwa sababu pia inaweza zinawasaidia kwa ajili ya sema wakati wa uhitaji, wakati wa changamoto, unakuta wanakopea. Lakini kwa mtu ambaye hana maarifa, hajui kwamba kuna uwezo kufanya hiyo kitu, pengine wakati wa changamoto anauza alivyo navyo, alafu anapata kile ambacho amekitaka, ana kwa maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Suleiman anaandika kwenye kitabu cha Methali, anasema Methali 4:7, anasema bora hekima, basi jipatie hekima. Anasema naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Imagine. Huyu jamaa Suleiman ambaye alikuwa na hekima sana, anasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kiu yetu hasa ni nini? Utajiri wa nini? Kiu yetu hasa utajiri wa nini? Utajiri wa mali na fedha au utajiri wa maarifa ambayo yanatuleta katika ufahamu na hekima? Kwa sababu mtu ambaye hana ufahamu na hekima, nimesema mtu ambaye hana ufahamu, ujuzi, hana hekima, ni rahisi sana vile ambavyo alivyo navyo aidha kutoendelea kuongezeka au kufa. Ndio maana nimesema hata watu walioendelea wanawekeza kwa watu ambao wenye hii kompyuta hapa ni kompyuta ya Dell. Ni kompyuta ya Dell. Lakini hii kompyuta ya Dell, huyu jamaa, hii jina Dell ni jina la mtu, anaitwa Michael Dell. Huyu jamaa Michael Dell hajasomea mambo ya engineering kadhalika, ni entrepreneur. Yaani ni mtu ambaye ni mwekezaji. Anajua mambo ya uchumi. Kwa hiyo alichokifanya ni nini? Amewekeza kwa watu ambao wana mainjinia wenye uwezo wa kudesign, wenye uwezo wa kutengeneza. Amewekeza katika maarifa. Amewekeza kwa watu wenye information, wenye maarifa. Wenye maarifa. Kwa hiyo maarifa yanamlinda mtu. Maarifa yanamfanya mtu aongezeke. Maarifa yanamfanya mtu aongezeke. Lakini watu wengi leo hii ukizungumzia utajiri, pap, kitu cha kwanza anaanza kufikiria huyu mtu lazima awe na hiki na hiki na hiki. Lakini je, tunawekeza kiasi gani katika maarifa? Tunawekeza kiasi gani katika ile eneo la maarifa? Suleimani tunaona Mungu alimwambia aombe anachokitaka. Alafu Suleimani akaomba hekima. Suleimani akaomba hekima. Na tunaposema hekima, hekima ni uwezo wa kutumia maarifa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tunaposema hekima, Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwamba kuna mtu ana maarifa, lakini mtu mwenye hekima ni mtu ambaye asema ni productive, analeta matokeo. Kwamba tunaweza tukawa na maarifa wote, lakini tunachotofautiana ni kiwango cha hekima. Kwamba wote tumegraduate sawa, tumesoma school ile au shule sawa, lakini maamuzi yetu yanaweza yakatofautiana kulingana na huu uwezo unaoitwa hekima. Kwa sababu hekima haujifunzi darasani. Hekima unaipata kwa Mungu au ile kukaa na wenye hekima, kwa sababu hekima ni ile namna ya kimaamuzi, namna ya uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuchagua. Kwamba inawezekana wote mna rangi sawa, lakini mkiambiwa hapa, hebu wekeni rangi ambayo inapendeza hapo, pangeni rangi inayopendeza, utaona tunatofautiana. Utaona tunatofautiana. Mwingine ataweka rangi ya kijani na njano au blue na nyekundu. Unakuta nyingine ina shout, nyingine inapendeza, nyingine ina. Kwa hiyo sasa Suleiman aliomba hekima, aliomba hekima. Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2 kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi, baada sasa ya kuulizwa Suleiman kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, anasema kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Anasema kwa maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa wako walio wengi? Anasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana. Anasema kwa kuwa Sulemani ameomba neno hili. Anasema Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Basi sasa tazama, nimekufanya kama ulivyosema, na tazama nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Sema na kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe. Sema wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Anasema na mambo yale usiomba nimekupa, mali na fahari, na hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako. Anasema nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Aliomba hekima, aliomba hekima. Angeweza kumwambia Mungu, naomba kuwa tajiri. Lakini utajiri pasipo na hekima sio utajiri ambao ni nasema uko secured. Pasipo na maarifa sio utajiri ambao uko. Unajua kwenye nchi za wenzetu unaweza ukakuta wanachukua, asema yule founder wa kampuni, yule ambaye pengine ameanzisha, anaajiri management team ambayo yeye wakati mwingine hayupo. Anachukua watu ambao wenye uwezo, wenye potential. Suleiman tunaona mbele za Mungu aliomba hekima, aliomba hekima, aliomba hekima. Kwa hiyo tunaona alivyoomba hekima alipata yote, alipata yote. Kwa maana kwamba Suleiman alikuwa na mali, alikuwa na mali za kutosha. Lakini kilichooneshwa pale, alitafuta hekima, alitafuta hekima. Kwa hiyo ukuu unajengwa na wenye maarifa na hekima. Ukuu au utajiri wa vinavyoonekana. Utajiri wa vinavyoonekana, mali na fedha, unajengwa na watu wenye maarifa na wenye hekima. Sasa tunapokwenda kuangalia ni utajiri gani sasa ambao unapatikana ndani yake Kristo. Utajiri gani unaopatikana ndani yake Kristo? Kwa sababu somo linasema ufahamu utajiri unaopatikana ndani ya Kristo. Sasa ni utajiri gani? Utajiri gani ambao tuna uhakika tunapokuwa ndani ya Kristo tunaupata? Kwa sababu nimesema hivi kwamba katika zama za leo mambo ya pokea utajiri, Mambo ya sijui elimu ya fedha inafundishwa kanisani. Mambo ya elimu ya fedha, mambo ya pokea utajiri, maombi ya mpenyo wa kibiashara, maombi ya. Lakini ndani ya Yesu Kristo, sisi kama waamini ndani ya kanisa, tunapoenda kuna utajiri ambao tunautazamia, kwa sababu maandiko utakuja kuona yanazungumza kwa habari ya utajiri ambao tunaupokea kwa ile sisi kuwa ndani yake Kristo. Kwa hiyo lazima tujue ni utajiri wa aina gani, ili tunapomfuata Kristo na tunapozungumzia utajiri unaopatikana ndani ya Kristo, tuelewe ni utajiri wa namna gani, ili tusije tukayumbishwa huku na huku na mafundisho ambayo yenye lengo wakati mwingine ya kututamanisha vitu, yenye lengo ya kututamanisha mambo ya fedha. Sababu kama nilivyosema kwamba mtu mwenye asiye na maarifa, hata ukimpa mali vipi hawezi kufanikisha. Vile vitu vyote vitapotea. Kwa hiyo kabla ya kufanikiwa kwenye ile eneo la vinavyoonekana, ni muhimu kuwa na ufahamu na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 2 kuanzia mstari wa 16 ni parefu kidogo, ni mfano ambao alikuwa anauzungumza Yesu, ni mrefu kweli kweli, lakini naamini katika mfano huu kuna ambao tutajifunza, Akasema hivi, akawaambia mithali akisema, alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Anasema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Zungumzia mtu mmoja tajiri. Ni Yesu alikuwa anatoa mfano. Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Anasema akaanza kuwaza moyoni mwake, akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Anasema kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi vyema ulivyojiwekea akiba miaka mingi. Anasema pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Ni kitu ambacho watu wengi tunakitafuta. Nile, ninywe, nifurahi. Anasema lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako. Wanataka roho yako. Anasema na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Anasema akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Anasema kwa sababu maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Anasema watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu walisha. Anasema bora ninyi kuliko ndege. Anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua haweza kuongeza kimo chake hata mkono mmoja? Anasema basi ikiwa hamwezi hata kufanya neno dogo, kwa nini kujisumbua kwa yale mengine? Anasema yatafakarini maua, hayatendi kazi wala hayasokoti. Anasema nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Anasema basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo, kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Anasema ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndivyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja nayo. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema awape ufalme. Ukisoma hii habari utaelewa hapa, utaelewa ni jinsi gani ambavyo mali au kuwa na vitu vingi sio security, sio ndio ulinzi. Kwamba unajua kuna namna ambavyo tunafikiri kwamba nikishakuwa na mali nyingi sasa nikae nile nitulie. Sema nile, huyu jamaa alizungumza asema basi nile ninywe nifurahi. Sasa unaona mtu wa namna hii kuna namna ambavyo hakuwekeza katika kujua. Maana kuna watu walikuwa wanataka roho yake. Anasema usiku wanataka roho yako. Ina maana kuna yeye alikuwa anahangaika kujiwekea. Anahangaika kujiwekea kwa ajili ya nafsi yake. Alafu ile kitu akati yeye yuko busy kujiwekea, kuna watu wanataka roho yake. Huyo ni mpumbavu. Asiwekeze kwenye kujua. Asiwekeze kwenye kufahamu, kwenye kujua. Kwa hiyo vitu vya kujifunza hapa. Ya kwanza kitu cha kwanza amesema maisha ni zaidi ya chakula. Kwamba ile tuko hai, ile tuko na uhai, ile tuko tumepata, tunaishi. Maisha ni zaidi ya chakula. Ni zaidi ya chakula. Kwamba mimi chakula sio cha thamani zaidi yangu mimi, kwa sababu chakula kipo kwa ajili ya uhai. Kwa maana yake kwamba kile kinachokuwepo kwa ajili ya kitu kingine, kile kitu kingine ndio cha muhimu zaidi. Kile kitu kingine ndio cha muhimu zaidi, kwa sababu chakula ni kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili ni zaidi ya mavazi. Kwamba kama chakula kinakuwa ni cha thamani kuliko mtu, au mavazi yanakuwa ni ya thamani kuliko mtu. Kuna mtu mwingine ukipita tu ukamchafua, anaweza akakuzabua kweli kweli. Anaweza hata kukupiga ngumi hata ukakaribia kufa. Nini umemchafua au umemchania nguo yake au umemharibia kitu chake. Yaani anaweza akakuharibu au akaweza akamuua mtu kwa sababu ya vitu. Kwa mtu namna hiyo maana yake kwamba amefika katika uelewa wake kwamba akaona vitu ni vya thamani kuliko uhai, kuliko maisha ya mtu. Na watu wengine wametoa makafara, wanaua watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya material things. Lakini neno linatuambia maisha ni zaidi ya chakula. Sasa ukiangalia katika uhalisia, unajua ukiweka chakula na gari, chakula na nyumba, chakula na ni kitu cha thamani zaidi. Unajua katika vitu vyote vya ulimwengu chakula ndio cha muhimu. Yaani niseme hivi, katika vitu vyote vya ulimwengu huu, yaani kuwa na vitu vyote, unajua niseme hivi, mtu hana chakula, ana nyumba, sio ana magari, ana nini, anaweza akauza kwa ajili ya, ikifika point chakula kikatoweka pap, alafu kuna mtu mmoja akawa akamiliki, akasema anauza chakula bilioni 1. Watu watauza vyote walivyonavyo ili wapate kula mlo. Kwa hiyo Yesu akati anasema maisha ni zaidi ya chakula, alikuwa anajua kabisa kwamba anachokizungumza ni kwamba chakula ni cha thamani kwa maisha ya mwanadamu. Unajua tunaweza tukafikiria kwamba material, vitu vya nanili ni vitu ambavyo vinatuzunguka ni vya muhimu. Sawa, ni vya muhimu, lakini ukikompare na chakula, chakula ni cha muhimu. Lakini Yesu anasema maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Na akauliza wanafunzi wake, akasema ni mtu gani miongoni mwetu au mtu gani anaweza kwa kusumbuka, yani kwa kujisumbua, kwa masumbufu, anaweza akaongeza kimo chake. Unajua miili inakuwa Miili inakuwa. Sasa inakuwa kwa nini? Ni asili, ni nature ya mwili kukua. Na hiyo asili aliyoweka ni nani? Mungu. Sasa akauliza hivi sasa, kama hiyo asili ameweka ya kukua kimo ni Mungu, nani ambaye kwa kujishughulisha tu anaweza akaongeza kimo chake? Kwa hiyo Ni kitu ambacho anakisema hapa, anasema msifanye wasiwasi, mtafute namna mtakavyokula wala mtakavyokunywa. Anasema wala msifanye wasiwasi, hata watendea ninyi zaidi enyi wenye imani haba. Wenye imani haba. Akazungumza kwamba kwa maana hayo yote mambo ya chakula na mavazi na kunywa, anasema hayo yote ndio watafutayo dunia. Dunia inatafuta vitu vya mwilini. Dunia inatafuta vitu vya mwilini hasa ndio kipaumbele. Vitu vya mwilini. Sema hao ndio watafutao mataifa duniani. Sema lakini baba yenu anajua mna haja nayo. Hivi unafikiri Mungu hajui tunayohitaji? Mambo ya mwilini anafahamu, anajua tunachokihitaji. Anajua tunachokihitaji. Anajua tunachokihitaji. Lakini anasisitiza hapa. Anasema bali utafuteni, tafuteni ufalme wa Mungu. Ufalme na hayo mtaongezewa. Siogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Baba ameona vyema kuwapa ufalme, na anawasisitiza muutafute ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika Yesu Kristo, katika Kristo Yesu, msisitizo wa kukitafuta. Unajua dunia inatafuta utajiri wa mali. Inatafuta utajiri wa mali. Lakini msisitizo katika Kristo, tutafute vya ufalme. Tutafute vya ufalme. Na tunaposema ufalme ni nini? Nasema baba yenu ameona vyema kuwapa ufalme. Kuna siku moja Mafarisayo walimuuliza kuhusiana na habari ya ufalme wa Mungu. Mafarisayo walimuuliza Yesu. Luka 17 kuanzia mstari wa 20 anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Anasema akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema ufalme wa Mungu ni huko huku au kule. Anasema kwa maana tazama, ufalme wa Mungu humo ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko humo ndani yenu. Kwa hiyo kumbe anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu akasema baba yenu ameona vyema kuwapa ufalme, maana yake kumbe ni kitu cha ndani. Huo ufalme ambao unazungumziwa ni kitu cha ndani, ni kitu cha ndani ya mtu, ni kitu cha ndani. Warumi 14:17 anasema basi ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu. Au kwa maana nyingine tunaweza kusema hivi, ni haki, furaha na amani ambayo inatokana au ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu anaosema Yesu tuutafute, au baba yetu baba ameona ni vyema kutupa, ni ufalme ambao uko ndani yetu. Kwamba ndani yetu tuna Roho wa Mungu. Alafu kuna kupitia Roho wa Mungu kuna vitu ambavyo tunavipokea. Kuna vitu ambavyo tunavipokea. Na anaposema ni haki, hebu mtoto kidogo atulie huyo, au kama anajua kakae nje. Maana sasa hapa kama anani. Anaposema ni haki na amani na furaha, tukizungumzia haki, tukizungumzia amani, ni matokeo ya maarifa. Ni matokeo ya maarifa. Kwamba ukisema haki ni kujua, kwamba unaposema ni haki, kwamba mtu anatenda haki kwa sababu anajua kutenda haki. Mtu anakuwa na amani kwa sababu anajua. Mtu ambaye hajui ni mtu mwenye mashaka mashaka. Mtu ambaye afahamu, mtu ambaye hana maarifa ni mtu ambaye anakuwa na mashaka. Anakuwa na mashaka. Kwa hiyo haki na amani inatokana na kujua. Sasa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu anachokifanya, anaachilia uelewa ambao unatusaidia kujua haki, lakini unatusaidia kuwa na amani. Mtu mwenye, ukiona sehemu kuna amani, ina maana watu wanajua kuenenda katika amani.
Mtu ambaye ajui kutembea katika namna ambayo itampa amani, hana maarifa ya kutembea katika namna ambayo itampa amani. Mtu wa namna hiyo hawezi kujua haki, hawezi kupata haki katika maisha yake. Kwa hiyo haki na amani inatokana na kujua, inatokana na kujua. Na katika hili maana yake kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu anachokifanya, anatupa maarifa ambayo yanatuwezesha kufahamu haki zetu, kwa sababu mtu ambaye anafahamu haki yake ana ujasiri na ana amani pia. Lakini pia ana furaha. Mtu ambaye anajua ana furaha. Mtu ambaye hajui, mtu ambaye hafahamu, anakuwa na kitu kinachoitwa uoga. Na kitu kingine ambacho nataka nikiseme hapa, alikuwa anamzungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuwepo ndani yetu, anachokifanya ni kitu gani? Yohana 14 mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, anachokishughulika nacho hasa ni kufundisha yote na kukumbusha yote. It's all about information. Ni taarifa. Ni taarifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachokifanya ndani ya mtu ni kuachilia taarifa. Atawafundisha yote, atawakumbusha yote niliyowaambia. Alafu hayo atakayowakumbusha, hayo ambayo atawafundisha, yatazalisha kitu kinachoitwa nini? Haki na amani. Kwa sababu mtu ambaye haki ni matokeo ya kujua. Ukisema unajua haki zako ni zipi, huwezi kutembea katika haki zako kama huzijui. Ukiona mahali kuna amani, unajua kuna namna ambavyo watu wamefundishwa. Yaani pia hata amani ni kitu ambacho kinatokana na information, taarifa. Hata ukiona sehemu kuna chuki, ni kitu ambacho kinatokana na information. Namna aendanavyo mtu ni matokeo ya kile ambacho anakijua, anakifahamu. Ndio maana kuna taarifa, kuna information, kuna maarifa yanamfanya mtu awe na amani na furaha na kujua haki, kutenda haki. Lakini kuna taarifa au kuna information zinamfanya mtu awe muoga, asiwe na furaha, lakini pia wakati mwingine asitende haki, au wakati mwingine asema kinyume cha amani ni kufanya nini? Kinyume cha amani kuwa na chuki. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya kile ambacho tunakisikia, kwamba Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliwaambia, na hayo yote yatasababisha nini? Yatasababisha haki, amani na furaha. Na furaha. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba, ufalme ambao unazungumziwa hapa, ufalme ambao unazungumziwa, Mungu ameona vyema kutupa ufalme, kwamba Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu, Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu anatuwezesha kujua yote tunayoyahitaji, yote tunayoyahitaji. Kwa sababu hayo tunayoyahitaji kuyafahamu, maarifa, ufahamu, ndio utatusaidia kuenenda katika namna ambayo itamdhihirisha Mungu alivyo. Warumi 8:14 anasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Ina maana taswira yetu, mwenendo wetu, usemi wetu, maamuzi yetu yatafanania na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa tunayoyapokea kutokea ndani. Kwa hiyo tuna utajiri ambao tunaupokea katika Kristo Yesu. Utajiri wa nini? Wa maarifa. Maarifa ya nini? Maarifa ya kujua namna ya kutenda mema, kusema mema, kuamua mema. Bwana Yesu asifiwe. Na namalizia hapa, naona somo limekuwa parefu kidogo.
Tukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 3:8, anazungumza Paulo kwa habari ya utajiri wake Kristo. Anasema, kwa kuwa mimi niliye mdogo kuliko aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri wake Kristo usiopimika. Anasema na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kuwahubiri siri, kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri gani huo? Utajiri gani? Sema wote wajue habari ya madaraka ya siri ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vyote. Kwa ndani ya Kristo kuna utajiri. Kuna utajiri. Utajiri gani? Utajiri huo ni habari za madaraka. Habari za madaraka. Kwa hiyo tuna utajiri gani ambao uko ndani ya Kristo? Information, taarifa, kufahamu, kujua, kuelewa, kuongozwa, information. Ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba katika Yesu Kristo kitu ambacho tunakwenda kukipokea au utajiri ambao tunaupokea katika Kristo ni utajiri wa elimu ya Mungu. Ni utajiri ambao unamfunua Mungu, ni kujua uhalisia wa namna ambavyo, au kujua njia. Mimi ni njia, kweli na uzima. It's all about information. Njia maana yake unajua njia ni hii. Unajua ukweli ni huu. Kwa hiyo tunaposema katika Kristo tunapokea utajiri, kitu cha msisitizo hapo ni kujua, kuelewa, kufahamu, kuhekimishwa. Na nataka niruke maana naona mambo ni mengi. Wakorintho wa kwanza 4:8 anasema mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi tupate kumiliki pamoja. Mmekwisha kushiba, kupata utajiri. Utajiri ambao unazungumziwa hapa ni utajiri ule ambao nimezungumzia, utajiri wa katika ufahamu, utajiri wa kujua, utajiri wa kuelewa penzi ya Mungu. Ndio utajiri wake Kristo ambao tunaupokea. Na kingine ambacho nataka nikisema, nataka niongee kitu kimoja hapa. Unajua Yesu alifanyika masikini. Alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Na hilo andiko ukilisikia kwamba Yesu alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri, kuna watu wakati mwingine tunalitranslate tofauti. Alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Unajua Yesu, kuna wakati Mungu alimwacha. Alimwacha pale msalabani, alimwacha kabisa. Akasema, Mungu mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Ina maana Mungu alimwacha. Unajua Yesu kuachwa na Mungu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pale, unajua kuna namna fulani tunafikiri kwamba pale Yesu angeamua tu angetoka, angejitoa, kwamba angejitoa. Pale alikuwa hana uamuzi, Mungu alikuwa amemwacha kwa kitambo. Kwa hiyo ule ndio alipitia umaskini wa namna ile, kwamba Mungu alimwacha. Ili kusudi nini? Ili kusudi sisi tuwe matajiri katika fahamu. Maana yake Roho tuliyempokea, Roho Mtakatifu tuliyempokea, Tumepokea maarifa yote ambayo tunayahitaji katika kuenenda kwetu ili kuweza kufanya nini? Kushinda ulimwengu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 2:7 anasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate kuwa na wingi wa neema hii pia. Anasema sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nilijaribu kwa unyoofu na upendo wenu, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Yesu Kristo alikuwa masikini ili tuwe matajiri. Alipita katika hali ya umasikini. Maana kwamba alipita katika hali ambayo Mungu akamwacha. Akamwacha. Unajua ukiwa na Mungu, niseme hivi, ukiwa na Mungu, Yesu wakati anaishi katika ulimwengu huu, yale alikuwa anayatenda, ufahamu wake na kadhalika, alikuwa ni tajiri. Lakini ile moment aliyopitia ya kwamba Mungu amemwacha, kwenye kitabu cha Mathayo 27:45 anasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Anasema na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alipita moment ya kuachwa. Alipita moment Mungu akamwacha. Alimwadhibu. Mungu alimwadhibu mwanae, akamwacha msalabani. Akamwacha. Baki kwamba pale alikuwa, tunaweza kusema kwamba alikuwa hana ujanja. Alipita katika hali ya umaskini. Ili nini? Ili sisi tupokee ile ahadi ambayo Mungu aliiahidia. Tupokee msaada, tumpokee Roho wa Mungu ambaye katika yeye tunapata maarifa yote, ambaye katika yeye tunapokea utajiri wote. Kwa sababu nilisema utajiri, kuna utajiri wa mali na fedha, lakini kuna utajiri wa maarifa, ambayo maarifa humpa mtu ufahamu na hekima. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba kazi ya Yesu msalabani sio kwa ajili ya utajiri wa material, ni kwa ajili ya utajiri wa katika ufahamu. Alafu tunapofanikisha katika ufahamu, tunapofanikisha kujua mapenzi ya Mungu, kujua njia, kujua haki, kujua, tunapata kujua ile namna ya kujua, vio vingine ni uzidisho. Yaani mtu ambaye anaelewa, anajua, anafahamu. Mtu wa namna hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kupata kile anachokihitaji. Ana uwezo wa kupata kile ambacho anakihitaji. Na katika hili naomba nitoe, tutakuja kuendelea sasa, tutakuja kuendelea, nataka ni pause kidogo hapa. Tutakuja kuendelea wiki ijayo kwa tahadhari juu ya kupenda na kutegemea utajiri wa mali na fedha. Tahadhari juu ya kupenda na kutegemea utajiri wa mali na fedha. Kwa sababu katika ulimwengu huu wa sasa, na hasa tunaona kanisani pia, mafundisho yenye kufanya watu wategemee mali, utajiri wa mali na fedha yako sana. Mafundisho ya mambo ya pesa pesa, maombi ya kupata pesa, namna ya kupata pesa. Mungu anatuita kwake kusudi kubwa kuweza kujua, kuweza kufahamu utajiri tunaopokea katika Kristo Yesu katika zama za leo, katika zama hizi ambazo Kristo ametuokoa sisi waamini, ni utajiri ambao mataifa hawana. Kwa sababu kama utajiri ambao tunaupata kwa Yesu Kristo ni sawa sawa na ule utajiri ambao mataifa wanao, kuna haja gani ya kuja kwa Kristo? Kwa utajiri ambao tunauzungumzia, tunaopata katika Kristo, ni utajiri ambao hauwezi kuupata popote kwingine. Popote kwingine. Na utajiri huo ni utajiri wa maarifa, kwa sababu huwezi ukapokea maarifa ya Mungu au huwezi ukamjua Baba, huwezi ukajua njia ya Mungu nje ya Kristo. Kwa utajiri ambao tuna uhakika wa kuupokea ndani ya Kristo ni utajiri wa maarifa, ambao huo tunapomwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuendelea somo hili wiki ijayo, na ninaamini Mungu anataka tuweke mkazo zaidi katika kujifunza. Katika kujifunza. Watu wengi wamekuwa wanaenda kwenye ibada kwa sababu kuna maombi pengine ya mpenyo au kuna kitu wanakipata. Wengine wanakimbilia kwenye huduma kwa sababu pengine wanafikiri pia huduma unaweza kupitia huduma kuhudumia watu, Mungu anakutumia kuhudumia watu utakuwa tajiri. Hivi ni kizazi cha ajabu kweli katika zama hizi, kwamba kufikiria kwamba kupitia kazi ya Mungu nipate mali za kidunia hizi, mali zenye kushikika, mali na fedha. Katika Kristo tuna utajiri ambao tunautegemea. Utajiri huo ni nini? Ni kumfahamu sana mwana wa Mungu. Ni kumfahamu sana mwana wa Mungu. Alafu ile kumfahamu inatufanya tufanane naye. Nilisema pale mwanzoni kwamba injinia amekuwa injinia kwa sababu ya maarifa. Maarifa ndio yamemfanya awe injinia. Tunamuita injinia kwa sababu ana maarifa ya uinjinia. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumemfahamu mwana wa Mungu alivyo. Alafu ile kumfahamu ikatransform namna ambavyo tunaenenda, namna ambavyo tunasema, namna ambavyo tunawaza, namna ambavyo tunashauri. Kwa hiyo katika Kristo kuna utajiri ambao mataifa hawezi kuupata. Utajiri gani? Ni utajiri wa elimu, utajiri wa maarifa, utajiri wa maarifa. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatawala kwa namna gani? Kwa namna ya maarifa. Na hata ufalme wa Ibilisi unatawala kwa namna gani? Ya maarifa. Ibilisi na Mungu wote wanachoachilia kwa mwanadamu ni nini? Information. Information. Information zenye kuua na kuharibu, information zenye kuuisha na kumpa mtu uzima. Kwa hiyo katika Kristo tuna utajiri, tunapokea utajiri wa taarifa zenye kuuisha, zenye kutufanya kuwa imara, zenye kutufanya kusimama, zenye kutufanya kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Mfalme, na kutukuza na kubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao tumesikia neno lako hili Bwana. Mungu, nafahamu ya kwamba neno hili limekuja, lakini neno hili linaweka madai ya mkazo katika maisha yetu, kwamba japokuwa tunapita katika ulimwengu ambao watu wanakimbizana huku na huku kutafuta ya mwilini, lakini kwako tunapokea ahadi, ahadi ya kujua, ahadi ya kufahamu, ahadi ya kufanyika kama ulivyo. Tunakushukuru Kristo kwa sababu kwa kuwa maskini sisi tulipokea ufalme wako. Tulimpokea Roho Mtakatifu ambaye katika yeye tunapokea vyote tunavyovihitaji tena na kuzidi. Nakushukuru kwa sababu Roho tuliye naye ni Roho ambaye ana utajiri wote wa hazina na maarifa tunaoyahitaji. Mungu, ninaendelea kuomba kwa ajili yetu sisi, kaendelee kutuimarisha katika wewe, tukujue wewe, tujue mapenzi yako, tujue tupasayo kufanya, tujue kile ambacho kinatakiwa tukifanye katika maisha yetu. Saidie katika usemi, katika maarifa, katika akili, ili tutembeapo tukatembee sawasawa na kusudi lako. Kwa utukufu wa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Amen. Basi tumehitimisha